Mshambuliaji wa klabu ya soka ya Young Africans Fiston Mayele, ambaye katika msimu uliopita alifanya kazi kubwa ndani ya Young Africans kwa kuweza kuisaidia timu hiyo kucheza katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kutoa ubingwa wa pili mfululizo katika ligi kuu ya NBC. Ndoa yake bado na Young Africans haieleweki. Mashabiki wa Young Africans hawafahamu kwamba Fiston Mayele ameongeza mkataba mpya na Young Africans au ataondoka ndani ya klabu hiyo. Katika wiki iliyopita Fiston Mayele akizungumza na Mpenja TV aliahidi kwamba katika siku ya Jumatatu ataweza kutoa mustakabali wake kama atasalia ndani ya Young Africans ama ataondoka. Jumatatu yenyewe ndio leo, na haya ni mahojiano ambaye alizungumza nasi akizungumzia hatima yake ndani ya Young Africans, lakini akiahidi kwamba katika siku ya leo atakwenda kutoa mustakabali wake ndani ya Young Africans.
Niliongea kwamba nikitoka timu ya taifa nikirudi tutaweka mezani na viongozi tutaongea, na nimepata muda wa kuongea nao na bado hatujamalizana vizuri. Na leo timu imesafiri imeenda Malawi, watarudi Jumamosi usiku. Nadhani Jumapili au Jumatatu tunaweza tena kuikaa kuongea. Nadhani kinaweza kuwa kikao cha mwisho, na pale ndio tutajua kama ataondoka au tabaki. Kwa sasa hivi mimi bado mchezaji wa Yanga.
Fiston Mayele hii leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti clip ya video ikimuonesha akishangilia yeye na Shaban Juma. Katika video hiyo anaonekana Fiston Mayele kama anapiga simu hivi, lakini pia katika caption akiandika hello hello hello. Wengi hawafahamu hii inamaanisha nini, kwamba Fiston Mayele amemalizana na Young Africans ama atakwenda kuonekana katika sehemu nyinginezo. Fiston ameonekana kuwa mtu muhimu ndani ya Young Africans akiweza kutatua katika nafasi ya ushambuliaji, akionekana kufanya vyema na kufunga magoli ambayo amekuwa akisaidia Young Africans. Rejea katika michezo mbalimbali mbele ya Marumo Gallants, Fiston alikuwa na shughuli pevu akiwafungia Young Africans magoli, lakini pia katika ligi kuu ya soka Tanzania bara Fiston Mayele alimaliza akiwa mfungaji kinara na magoli 17 akichuana na nyota wa Simba Sports Club, huyu si mwingine ni Saido Ntibazonkiza. Sasa baada ya Fiston Mayele kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Mayele Fiston official kabisa kuposti hiyo clip ya video, mashabiki mbalimbali hususa wa Young Africans wakionekana wengine kushukuru, lakini wengine pia wakibeza kwamba wakisema hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya klabu. Kwa wale mashabiki wa Simba nao wakionekana kucheka hivi, ni kama vile wanaona kama Fiston akiondoka ndani ya Young Africans huenda shida ikawa imeondoka kwa upande wao kutokana na kuwasumbua sana hususa katika michezo ya dabi. Ukirejea kwenye ngao ya jamii, Fiston Mayele aliwafunga Simba magoli mawili, ambako Simba walipoteza mchezo huo kwa magoli 2-1. Simba wakianza kufunga kupitia bao la Pape Ousmane Sakho, lakini baadaye Fiston Mayele akiweza kufunga magoli mawili katika mchezo huo. Bado haijulikani hatma ya Fiston Mayele ndani ya Young Africans. Yanga yenyewe amekuwa kimya, lakini pia Fiston mwenyewe amekuwa kimya. Tunasubiri kuona dirisha la usajili Tanzania likiwa limefunguliwa. Je, katika msimu unaokuja Fiston Kalala Mayele ataendelea kusalia ndani ya Young Africans? Tutaendelea kuona mitetemo ndani ya Young Africans ama Fiston atakwenda kwenye club nyingine? Ni jambo la kujiuliza, lakini Mpenja TV tunakuhakikishia kwamba pale tu taarifa za Fiston zitakapotoka kwamba anasalia Young Africans ama anaondoka, basi utakuwa ni mtu wa kwanza kufahamu hili. Mimi ni Steve Champion na hii ni Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimeonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT.
Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.